Nimeliona kwamba ni namna ambavyo madiwani na wenyewe wametimiza wajibu wao. Majibu walioyatoa kwa CAG ni majibu mazuri na ambayo wakiendelea kuyafanyia kazi na management zilivyoelekezwa na waheshimiwa madiwani, naamini kabisa kwamba ukaguzi utakaokuja halmashauri zote zitakuwa na hati safi. Na tulichokiona kingine, msisitizo ni kuzisukuma zile halmashauri ambazo zimekuwa zikizembea kutenga maeneo na kutenga asilimia 10. Ni ahadi yangu ni kuhakikisha kwamba kila hesabu wanapozipata za robo mwaka, waheshimiwa madiwani watimize wajibu wao na fedha hizo ziwafikie vikundi na zigaiwe waziwazi, sio kwa kificho. Lakini pia swala la kutenga maeneo ni kwamba vyanzo vipya vitatokana pia na uendelezaji wa viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nilichogundua wengine walikuwa hawaelewi, sasa tumeeleshana nini maana ya kuwa na viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Lakini kwa maeneo ambayo yana mazao kama mbalali, Kyela, mchele huo, mpunga, tumewasisitiza kwamba watoke katika kuuza mipunga wauze mchele, lakini kwa wale wajasiriamali sasa wafanyie branding na kutangaza kama huu mchele ni wa Mbarali wa bonde la Usangu, kama huu ni mchele wa Kyela wa Useme. Kwa hiyo na maeneo mengine ambao wana fursa la malighafi, maziwa, kuwa na viwanda vya maziwa kama Rungwe, viazi vipate masoko, kuwa na soko la kimataifa la ndizi katika wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo kila halmashauri unaweza kuona kuna mambo ambayo wanao uwezo wa kuyafanya wakaongeza mapato, lakini pia tukatekeleza sera ya viwanda. Lakini swala lingine ambalo yote haya shughuli za kijamii zikifanyika, nimeongea na madiwani wasimamie swala la utunzaji wa mazingira, kuwa na kilimo ambacho kitazingatia mazingira, kutunza vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba kuna matumizi bora ya ardhi, lakini pia kuhakikisha kwamba hata kama ni mifugo basi itengewe maeneo ambayo wanaweza akafuga, kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo naamini kabisa kwamba wakiyafanyia kazi halmashauri zote zitafanya vizuri, zitakuwa na hati safi na zitajenga imani kwa wananchi. Unapoambiwa halmashauri na hati safi, wananchi wanajenga imani hiyo, na katika mkoa wa Mbeya tunataka haya yafanyike. Kwa takwimu ni kwamba halmashauri zinategemea ruzuku ya serikali kwa asilimia kubwa. Utegemezi wanavyoweza kujitegemea wao ni asilimia 6.6 mpaka 23. Kwa halmashauri inayoongoza kwa kuweza kujitegemea ni ya Chunya ambayo ni asilimia 23. Zingine zote ni chini ya hapo. Kwa hiyo huu sio utegemezi mzuri, lazima wafanye jitihada, na ndio maana tumekumbushana kuboresha vyanzo vilivyopo vifanye vizuri, wazabuni, malipo, upokeaji wa ushuru na kila kitu kifanywe kwa njia za elektroniki kudhibiti wizi au upotevu wa mapato, lakini pia kuhakikisha kwamba wanabuni vyanzo vipya, ndo kama hayo mambo ya kuhimizana, mambo ya viwanda vidogo vidogo, ongezaji wa thamani, ujengaji wa masoko kama tunavyopigania hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wana uwezo wa kuongeza vyanzo hivyo, na kwa kuwa na uwezo mkubwa kuacha utegemezi, wanao uwezo wa kuwahudumia wananchi vizuri zaidi, lakini pia kuongeza hata fedha kwa vikundi mbalimbali kupitia asilimia 10. Kadri unavyopata hela ile inaongezeka, lakini inakupa uwezo wa kuhudumia huduma mbalimbali. Sio kila kitu kifanya na serikali kuu. Wanao uwezo wa kujenga, kusaidia zahanati zinazojengwa. Tumesema kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata iwe na vituo vya afya, ndio tumeazimia hivyo. Sasa halmashauri wakishafika hapo wakawa na uwezo wa kusapoti vijiji na kata zinavyofanya, itaweza kutusaidia.